Tunaelewana? Sasa huwezi kupata hizo haki kama huwezi kuziomba, na utaziomba wapi? Kwa namba hiyo utazipata msaada wako. Tumeelewana? Kwa hata kama ungekuwa uko nyumbani ukavamiwa na majambazi, piga simu au tuma message. Masharti yake usibipu. Unapotuma message kwenye hiyo namba inakwenda sehemu 10: ofisi ya rais, polisi, SUMATRA, usalama na watu wengine. Kwa hiyo ukitoa taarifa usitegemee kwamba askari yuko pale mbele atakula rushwa. Haiwezekani. Ni lazima achukue hatua. Watu wengine, kwa mfano watu waliokuwa kwenye basi ya pesa walipigiwa simu na rais, nimesikia mpaka ajali, kuna shaka niambie hapo. Anasema tuko na mazoezi tunashughulikia. Mimi mwenyewe nishakuwa kwenye tukio hilo. Watu wakapata haki zao za msingi na mizigo yao kupotea kwa sababu namba hizo nazitunza. Lakini kuna watu hizi namba unawapa, lakini kesho utauliza, sijui niweka wapi? Itunze kwenye simu. Hiyo ina faida kuliko namba 1000. Yaani hiyo namba ina faida kuliko watu 1000, kwa sababu kwa jambo lolote lile ambalo limekusibu utapata msaada. Hata ukionewa na askari utapata msaada, ukiwa safari ukaonewa utapata msaada, ukivamiwa na majambazi nyumbani utapata msaada. Tumesikia nilipokuwa nasema alikuwa hapa, lakini tuzirudie kwa sababu hajaelewa. Sasa tutakuwa tunarudia masomo mpaka kesho kutwa. 0682 88 7722. Hizo namba utazipata WhatsApp, utazipata Telegram, utazipata WeChat, utazipata kila sehemu mtandao. Hizo namba zipo kwenye ujumbe wote wewe tuma huko utapata msaada, isipokuwa masharti yake usibipu. Ukibipu au ukatuma maneno mengine ya utovu wa nidhamu, tusilaumiane. Mimi nitasema namba nazitoa kwa watu, lakini ninapozitoa ninawaambia hii namba siyo ya kutaniwa. Tumeona jamani, mafunzo haya ambayo mimi nayasimamia gharama yake ni shilingi 50,000, lakini unapaswa kuwa na vitabu viwili. Kitabu cha kwanza cha alama, kitabu cha pili cha sheria. Vitabu vile vinauzwa shilingi 5,000. Jana nilikuwa naulizwa juzi, tangu mwezi wa 10 mpaka sasa watu wangapi wamesoma, wangapi na vitabu? Nikajikuta robo tatu hawana vitabu. Sasa sijui kama inawezekana kweli mwalimu akafundisha haya yote haya yakakaa kichwani mwako. Inawezekana? Inawezekana? Maana humu inawezekana kama nafaidi kama mimi au kama tofauti. Mimi ukinikamata vifungu vingine vya sheria mimi viko kichwani, kwa sababu ndio wimbo wangu kila siku. Yaani mimi asubuhi nikiamka ndio wimbo. Kwa sababu naweza nikakaa hapa nikakukuta kwenye TV, nikakukuta kwenye redio. Hebu tuambie hapa huyu mtu amekamata kwenye zebra, ni sheria gani ya zebra? Nakwambia. Nitamwambia sheria, kifungu cha sheria cha 39 mabano 1 2 inaniambia nikikaa kwenye zebra nisimame. Lakini 39 mabano 1 2 b inaniambia nikikaa kwenye zebra kama hakuna mtu niendelee na safari. Lakini kifungu hicho hicho cha 39 mabano 2 c kinaniambia nikikaa kwenye zebra sio kwenda na chati. Sijui kama tunaelewana vizuri. Yaani kifungu hicho hicho cha 39 ambacho kinaniambia kule nisimame, ukitoka kwenye zebra unaongea na simu kwa malingo, wewe kinakuwajibisha, kinakupiga faini. Tumeelewana? Huku unaambiwa ukitoka kwenye zebra usimame. Huku unaambiwa kama huna gari uendelee na safari. Huku kinaambia anayetembea kwa miguu akifika pale analingalinga kimpige nini? Kwamba yote hayo yatakaa kichwani mwako. Sasa wale wote watakao kuwa kwenye hili darasa sasa mnapaswa na lazima kulipa 60,000 kwa ajili ya vitabu ili uwe navyo. Sio rahisi. Alama zoko humu zote mwalimu akazifundisha zote hizi alama, wewe ukazikaa nazo kichwani. Lakini ukiwa na hii kitabu utakuwa umekaa nyumbani unapika au dukani au wapi, utazipitia utajua. Jana ndio juzi tulipata Kagera, kulikuwepo na alama, mzee anavutwa na mtoto mdogo. Hiyo ni alama mpya ambayo imetoka mwaka jana na weka mwaka huu. Kwa nchi nzima iko Karagwe, ndio iko Karagwe, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Iko sehemu moja tu.
Sasa wewe kwa ukaidi kwako sema, mbona hii alama ni ya nini tena, utapita. Kumbe wamekwambia hapa ni sehemu ya wazee wale ambao hawezi watu wao wanavushia hapa. Si kama tunaelewana vizuri. Sasa kuna sehemu unaona pundamilia iko mita 30, wewe sema hata hapa naruhusiwa tu kuvuka, hamna shida, unavuka tu. Watakupiga faini. Kuvuka barabara nenda uvuke penye pundamilia. Sio sehemu yoyote unavuka tu. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha sheria kitakwambia ni maeneo yapi ambayo inapaswa kuvuka na nini inapaswa kufanya. Na kama askari amekukamata, anakuandikia faini ile kwa kifungu kipi cha sheria. Kwa hiyo wakati mnahojiana na yeye utamuuliza, hivi unaponiambia hivi ni kifungu cha sheria? Na askari akikuandikia faini, kwa mfano, hujasimama kwenye pundamilia, sawa, lakini ambayo ni 39 mabano 12 a, akaandika kwamba alikuwa mwendo kasi na maadhibio ya kifungu cha 39 12 a. Sio kama tunaelewana vizuri. Ni mambo haya mawili tofauti. Mimi nilikuwa mwendo kasi, ananiandikia faini, lakini ananiandikia faini kwa kifungu cha kusimama kwenye zebra. Sio kama tunaelewana vizuri. Wewe hiyo risiti akaikupa wewe, niletee tu, hizo hela zako utazirudisha. Yaani yeye akijichanganya kwenye sheria kuandika ile faini yeye huwa anairudisha. Sasa watu wengi huwa mkiandikiwa faini huwa hamzisomi vile vitabu vya karatasi, mnaweka ndani tu mnanyamaza. Kumbe hata anakuandikia kitu tofauti na sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo yeye kuandikia kinyume na sheria ile aliyochukua, ile hela yeye mwenyewe anapaswa irudishe. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ili ujue haki zako lazima usome kitabu cha sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo utalipa 60,000 ili hivi muwe navyo. Hivi yawezekana leo hata Mungu akisema wamekuvuna, lakini nafikiri hivi visipoungua vitapotea. Hata mtu atakayekuja miaka 10 ijayo atasoma itamsaidia. Kwa hiyo niamini kwamba elimu hii ambayo tunaitoa mtaifanyia kazi. Ni mpango wa serikali kuhakikisha Tanzania bila ajali inawezekana. Wimbo wetu ni Tanzania bila ajali inawezekana. Nilikuwa naongea na RTO, bahati mbaya sikumpata RPC, lakini nataka kumwambia kwamba Shinyanga tunapaswa tuwe na mpango wa tamasha la wadau wote wa usalama barabarani. Hivi viwanja hapa kwenu viwanja viko wapi? Kambarage. Twende kwa uwanja mkubwa, wadau wote waje pale.
Kuna fire.
Yaani kila mtu hata mtembea kwa miguu aseme zile kero zake ili zichukuliwe hatua zitatuliwe. Kagera tutafanya tarehe 29, 24 mwezi wa 3, Mwanza tunafanya mwezi wa 4. Na Kigoma kwa mwezi wa 4. Shinyanga tairatibu. Ukigonga mtu akafa au hakupata jeraha lolote, sio wajibu wako wewe kumtibisha na sio wajibu wako wewe kwenda huyu mtu kwenda kumtia mazishi na nini. Wewe unaenda kufanya kazi za bima. Yaani wewe unashika hela au unashika maji kikombe, unaenda kumwaga kwenye bahari. Unaelewana? Ikitokea bahati mbaya ukapata ajali ukamgonga mtu akapona au akafa au mwenzako akamgonga site mbili ikapasuka, sio jukumu lako wewe kumlipa. Unaelewana? Wewe kumlipa ni sasa uchukue kikombe cha maji uende umwage baharini. Unaelewana? Wewe ukimgonga mtu au kama sentimita mwenzako au jambo lolote, ndani ya masaa 48 ripoti kwa yule aliyekupatia bima. Bwana, mimi mteja wako wa bima namba hii, kuna reference number, nimepata ajali, nimegonga mtu fulani, site mia yake imepasuka ama kioo kimepasuka au gari yake imeharibika ama nimemgonga mtu amekufa au amepata ulemavu. Wewe umemaliza hatua ya kwanza. Huyu na yeye huyu anataka ampigie simu bosi wake Tira, amwambie Tira, mteja wangu mwenye reference namba hii amegonga mtu amekufa, au kuna gari amegonga imeharibika, ametoa taarifa. Baada ya hapo, nenda kituoni polisi ripoti, nimegonga mtu. Ukija kwenda kule, kuna taratibu zitafanyika za polisi. Huyu mtu atalipwa na bima. Huyu mtu atalipwa na nani?
Sasa kila siku tumekuwepo na wimbo bima hailipi, bima hailipi, bima hailipi, bima hailipi. Wewe ndio hujui wajibu wako. Wewe unakata tu bima, nenda nyumbani umelala tu basi umemaliza. Kwa hiyo kila siku bima wao wanakusanya hela tu. Wanakusanya hela. Bima TIRA ndo bima mama Tanzania, TIRA. Kwa hiyo kuna Abel Insurance, kuna Abdalla Insurance, kuna Zanzibar Insurance, hawa ni mawakala wa TIRA. Sasa huyu wewe ukienda kupata bima Abel Insurance, ukipata ajali unatoa taarifa kwa Abel Insurance. Abel Insurance naye inabidi amwambie TIRA ambaye ndio mwenye mfuko. Sasa usipomwambia Abel Insurance na Abel Insurance amwambie TIRA kaa kimya, basi wewe gusa mfuko wako kwa sababu una hela nyingi sana, wewe lipa tu. Yaani wewe lipa tu. Kwa sababu wewe ni kenge, wewe lipa tu. Yaani wewe ni kenge, una hela za kumwaga. Lipa, lipa tu, lipa. Lakini kumbe unapokata insurance, insurance ipo kwa ajili ya kukugadi wewe. Magari mengi sana, vyombo vingi sana vya moto vimekata insurance ya third party. Ile third party inahudumia mtu wa mwisho, na ile insurance ya comprehensive inakuhudumia wewe na yule, yaani chombo chako wewe na yule ambaye ni mgongo. Lakini sasa ile ya comprehensive huwa wanaangalia hii gari ina muda gani, iko ina uzuri wa aje. Kwa hiyo inaenda kwa volume. Kama gari hii bado inahitaji kuwa na comprehensive, gari hii hapana, sasa kuwa na comprehensive. Lakini zote hizo zipo kwa ajili ya kuhudumia wewe. Sasa wewe unagonga mtu na kukosa saitimia yake, au unagonga mtu anakufa, unaenda kukimbia, wewe kanunue mchele, wewe sio unatengeneza jeneza, wewe unatengeneza kule mahusiano nyumbani. Polisi watakuwa wanatengeneza rushwa, na kweli wanazila zile hela, kwa sababu wewe ni kenge. Kwenye udereva kuna watu hao, kuna dereva kenge, kuna dereva kinyonga na kuna dereva nyoka. Sasa kenge ndiye amekuwa kiongoza, yaani kwenye wimbi la madereva wote 99 kwa 100, asilimia 99 ya madereva wote ni kenge. Kwa nini kenge? Yaani kenge masaa yote huwa anakupuka. Yaani hata kitu kidogo kidogo kinafanya anakupuka. Barabarani anaenda kwa kupinda pinda.
Balozi Kasafi.
Yeye huwa anabadilika kutokana na wakati husika. 50, 100, pundamilia, yeye anabadilika kutokana na maeneo alipo. Siko tuelewana. Sasa usikubali kuwa kenge. Umekata bima, bima ile uijue kwamba umekata bima sio tena hata mtu ukimgonga au kumjia pesa itimia kwamba ni kulipa. Bima italipa. Nawashukuru sana.